Ndefu elfu moja mia nane hamsini.
Bana, kama umewahi kuja Morogoro lakini kuna sehemu bado hujawahi kuzitembelea. Na Morogoro ni mji wa utalii, tuna sehemu mbalimbali, tuna mbuga nyingi. Lakini kikubwa zaidi ni eneo hili hapa ambalo leo hii nahitaji wewe uliweze kulifahamu. Haya ni makaburi ya mwanzilishi wa mtawala wa kwanza wa Morogoro, Sultani Kisabengo Muhina Kingo na kizazi chake. Sultani Kisabengo alianzisha mji huu mwaka 1850 akitokea Uziguani na akauita Simba Mwene, yani mji wa Simba Mfalme kwa lugha ya Kizigua, kabla ya wakoloni wa Kijerumani kuuita Morogoro kutoka mto Morogoro miaka ya 1880 mwishoni.
Ngoja wakija wenyewe wakakukuta hapo wenye familia yao utawaeleza.
Sultani Kisabengo na kizazi chake walitawala kuanzia mwaka 1850 hadi mwaka 1942 kama ifuatavyo.
Eneo lote inaonekana ile nyumba pale, ile nyumba kale kanyumba kale kalikuwa na maana yake.
Mwaka 1850 hadi mwaka 1865 ni Sultani Kisabengo Muhina Kingo, lakini vile vile mwaka 1865 hadi 1873 huyu ni sultani au unaweza kumuita Malkia Simba Mwene Dangiro Kisabengo. Huyu ni binti mkubwa wa Kisabengo. Lakini mwaka 1873 hadi mwaka 1896 Sultani Kingo mkubwa, mtoto mkubwa wa kiume wa Kisabengo. Lakini mwaka 1896 Sultani Hussein Kingo, mtoto wa Kingo mkubwa, na mwaka 1896 hadi mwaka 1929 Sultani Kingo mdogo, mtoto mdogo wa kiume wa Kisabengo, na mwaka 1929 hadi mwaka 1942 Sultani Muhina Goso Kingo, mtoto wa Kingo mdogo. Ni hayo tu nilokuja nayo kwa leo. Kuna mengi utayafahamu kuhusiana na mji wetu wa Morogoro. Tuendelee kwa pamoja.
Stay there, don't go nowhere.